Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Ndugu wageni waalikwa, kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema pamoja na kumtakia baraka za kipekee kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia kupata nafasi ya kushiriki tukio hili kubwa lenye mengi ya kujifunza, lakini ambalo linafungua mashindano ya mapya kabisa ya usomaji wa Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Mimi binafsi nataka niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kukujalia, maana najua sio kwa ufundi wangu, maana kaimu mufti aliyekuwa amealikwa kuwa mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia waziri mkuu na mheshimiwa rais wakampa kazi nyingine, kwa hiyo akanituma mimi. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuja katika shughuli hii ambayo nina imani kabisa itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu nzuri katika maisha yetu yanayokuja, kwa sababu tukio hili ni la kwanza kufanyika mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Ni jambo kubwa, lakini ya ukubwa wake ni huu ambao mmezungumzia nyinyi, ambao unaeleza katika hasa malengo makubwa, lakini ikiwa ni bishara njema ya kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Mwenyezi Mungu amesema na wewe umeeleza kwamba yeye atailinda Qur'ani yake katika njia nyingi, na hapa anathibitisha kwa kuonyesha kwamba Qur'ani kweli imehifadhiwa katika vifua. Maana mwenyewe nilikuwa najiuliza hapa, mtu asikii lakini anasoma Qur'ani, mwingine aoni kabisa anasoma Qur'ani. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sina kumbukumbu ya kuona kitabu cha Qur'ani chenye nukta nundu. Mimi binafsi yangu sijawahi kuona, nyinyi mashehe kwa sababu mnakuwa navyo siku zote, huenda mmeviona. Sasa kama mtu amekuja hapa amehifadhi juzuu 5, maana nimepata taarifa kuna kijana mmoja hapa nilikuwa namuulizia nikaambiwa amehifadhi juzuu 20. Yaani hapa amekuja katika kivuli cha juzuu 5. Sasa kama mtu amehifadhi juzuu 20 sio jambo dogo. Mwenyezi Mungu apewe sifa yake. Ndugu wageni waalikwa, taarifa nilionayo ni kwamba mashindano haya ya kihistoria kwa sababu hajawahi kutokea Tanzania na wala duniani kwa taarifa tulizonazo hadi leo. Kipekee ni shukuru na kuipongeza sana taasisi ya Riziki Lulida Foundation kwa kufikiria jambo hili na kwa hakika limefanikiwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa mwanga, aendelee kukupa umri na akujalie baraka tele kwa jambo hili uliloanzisha mama yangu. Mheshimiwa Riziki Lulida na uongozi wake wa taasisi ya Riziki Lulida, hongereni sana kwa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwa jinsi ambavyo limefanikiwa. Huu ni upendo mkubwa sana kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Haya ni mapenzi ambayo yanajidhihirisha kupitia kitabu kitakatifu cha Qur'ani ambacho Mwenyezi Mungu amemwelekeza mtume wake aende kukileta na kiwe mwongozo kwa binadamu wote. Nitoe wito kwa taasisi nyinginezo kuhakikisha kwamba zinawashirikisha watu wenye ulemavu ili kuleta dhana ya ujumuishi kama ambavyo inafanyika kwa Lulida Foundation. Taasisi ya Riziki Lulida imefanya jambo hili zuri na waigwe na taasisi nyingine kwa kufanya mambo makubwa na mazuri yanayoenda kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ndugu waalikwa, ndugu wageni waalikwa, leo nimeambiwa kuwa washiriki wako 30 kutoka maeneo mbalimbali ya bara na visiwani ambao wamekuja kushiriki katika mashindano haya ya Qur'an tukufu. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kufanya maamuzi haya sahihi ya kuja kuthubutu kushiriki katika mashindano ambayo yanafungua mlango mwingine katika imani. Hii inajidhihirisha kwamba watu wenye ulemavu mna vipaji na mkipewa nafasi mnaweza. Mmeanza na hili, twende katika maeneo mengineyo. Nataka niwahakikishieni watu wenye ulemavu kuwa serikali nayo itaendelea kuunga mkono juhudi hizi na kuhakikisha inafikia pazuri. Ndugu wageni waalikwa, nimeambiwa kwamba katika mashindano haya pamoja na mambo mengineyo ziko zawadi mbalimbali zilizoandaliwa. Zawadi hizi zinaenda kwa washindi wa kwanza mpaka watatu.
mtakaoshinda katika mashindano ya usomaji wa juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 5. Niwakumbushe washiriki wote kwamba mashindano haya yamekaa katika kushinda na kushindwa. Hivyo ikitokea umeshindwa usiumie sana, bali chukulia hiyo kama changamoto ya kwenda kujipanga kwa ajili ya mashindano mengine. Ndugu alikwa, lakini kwa namna moja nyingine yako, nataka niwakumbushe kupitia kitabu chetu kitakatifu, lakini pia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuambia kwamba ikitokea mtu amesoma Qur'an, basi katika kila herufi moja ziko thawabu 10. Maneno haya nataka niyarudie, ikiwa ni kuwatia moyo wote, hata wale watakaoshindwa kuwa wanaweza kuwa wameshindwa mchana wa leo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni washindi kwa kubwa sana. Ndugu alikwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana watu wenye ulemavu, na katika hadhara hii amenituma nitoe ujumbe wake kwa kwamba naye yuko pamoja sana nani na anakuunga mkono sana Bi Riziki Lulida kwa jambo hili kubwa ulilofanya. Anatambua na kutufuatilia, lakini pia anakuendelea kutia moyo. Anajua zipo changamoto ambazo umekabiliana nazo ukiwa kama sehemu ya kwanza ya uandaaji wa mashindano haya, lakini yeye anaahidi kuendelea kukuunga mkono kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafika sehemu ambayo itatimiza ndoto zako. Lakini pamoja na hilo, amewateua pia watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali ya kufanya kazi. Na katika hili sintopenda kusema majina yote, lakini nataka nikuhakikisheni kwamba katika kila nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amepewa nafasi kwa mujibu wa katiba kupendekeza watu wachukue na wasimamie idara hizo, watu wenye ulemavu nao pia wapo. Kupitia bajeti mbalimbali za serikali, Mheshimiwa Rais ameonyesha mapenzi yake makubwa kwa watu wenye ulemavu, na naomba katika mchana huu mniruhusu niseme maneno machache. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, katika bajeti ya mwaka 2024-2025 serikali imeelekeza bilioni 19.9 kwa ajili ya kusimamia na kuratibu, ikiwa pamoja na kusaidia initiative mbalimbali za watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri zote Tanzania ziendelee kutenga 2% ya mapato yake ya ndani kwa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ameelekeza tofauti na ambavyo iko kwa makundi mengineyo, walemavu wanaweza kwenda kuchukua mikopo hiyo kwa mmoja mmoja. Pia hivi karibuni tumezindua sera ya kusimamia shughuli za walemavu, lakini pamoja na hilo pia kuhakikisha kwamba sera hii inaweka sawa mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo na huduma za watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ili iendane na mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu. Kaimu Mufti, umezungumza sana juu ya tatizo au changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo watu wenye ulemavu. Nataka nikuhakikishie kupitia sera hii ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu, mambo mengi makubwa na mazuri yamezungumzwa, na niruhusuni katika hili nieleze machache. Moja ya maelezo makubwa ambayo yamezungumzwa ndani ya sera hiyo ni kwamba serikali sasa ianze kuangalia juu ya gharama kubwa ya vifaa wanavyotumia watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili nataka nikuhakikishie, mimi nikiwa kama waziri anayesimamia idara hii ya watu wenye ulemavu, nataka kuhakikisha kwamba walemavu wetu wote wanakuwa wana access ya kupata vifaa hivyo kwa bei ndogo, lakini pia kwa wale ambao wanatumia nafasi hizi au mianya inayojitokeza kulangua na kupeleka bei za vifaa hivi juu, kiama chao kimefika.